Zungu. Ehe. Umeniambia kuna tatizo gani kwenye familia yako hapo?
Bwana, siku hizi nikwambia nimeleta house girl nyumbani.
House girl bila shaka.
Hujawahi kumuona wewe.
Unajua kwako sijaja na mwezi mmoja eh?
Ndio. Bwana yule house girl bwana alikuwa mzuri sana. Ngoja nikuonyeshe picha.
Ah, yani unamaanisha ni mzuri vipi?
Kisura, hata muone.
Ah, nikajua tabia, sura.
Hata tabia yake ni nzuri.
Huyu. Baba.
Nilikwambia mimi nataka house girl mzuri. Mimi sitaki house girl ambaye ana sura mbovu.
Ehe, na ikawaje baba?
Imeenda imeenda. Katika mazoea mazoea, sikani pengine hata nje ya mshahara nampa 30,000, 40,000, nalipa 50,000. Lakini unashangaa ndani ya wiki mbili kashapata 80,000. Kanipa mzigo. Kupiga mimba ikaingia mzee wangu. Sasa ndo kisanga kipo kwenye mimba na shemeji yake kashajua kwamba yule house girl ana mimba.
Sijashangaa sana kwa sababu gani? Kwanza mtoto ni mkali. Mtoto mkali.
Mkali. Kuliko hata shemeji yako.
Mi mwenyewe nisingeweza kuruka hapo. Kwa hiyo unafikiri mimi mwenyewe napenda mapenzi wewe.
Ah!
Mimi mwenyewe napenda mapenzi.
Bwana we.
Mimi nisingeweza kuacha wewe.
Ndo mimi mwenyewe naelewa, ndio maana sikukaribisha nyumbani kwangu mapema. Kwa sababu sina akili.
Ndio tunafanyana hivi kumbe siku hizi. Yaani wewe unajua mimi sina mke. Alafu bado tena sawa, si mbaya. Haya sasa umeshamharibia sasa mtoto wa watu, umempa mimba. Ha? Utamtafutia chumba sasa umpangisha.
Nikampangisha hapa. Mama Zaidani atajua, Mama Zei atajua.
Kwa yani unachotaka kufanya ni kipi?
Namwambia aende kwao.
Ah. Mtoto mzuri namna hiyo namrudisha kijijini si atafuba. Yaani huyu alivyokuja da hapa amekuwa mzuri pia amewaka. Mtoto kwanza jeupe. Amewaka kwa sababu ya joto na vyakula.
Mtanga huyo.
Ni Mtanga kumbe.
Msambaa huyo.
Msambaa eh? Mtoto mkali.
Kitu kitu.
Mtoto mkali. Sasa ndugu yangu kwanza nakupa hongera, nipe mkono kwanza.
Angalia nini?
Nipe mkono kwanza. Kwanza hongera kwanza kwa sababu mimi mwenyewe ningeweza kukaa na huyu mtoto, ningekaa naye huyu mtoto nisingemwacha. Mimi mwenyewe huyu mimi ningeshakula muda mrefu. Siwezi kukubali nikae na mtu bwana wewe alafu nisionje wewe, kwani mimi dada yangu yule?
Sasa basi tumalize utata, nikuachie huyo mtoto.
Hamna. Labda kama ungekuwa hujampa mimba hapo sawa.
Tunaitoa.
Ah, kutoa kwanza dhambi. Alafu kwanza serikali kwanza inakemea sana hiyo hayo mambo, Mungu pia hapendi
Ndio maana mimi mwenyewe nimefikiria kuliko kuitoa bora nimpeleke wapi?
kwao. Sasa mimi nina wazo, mfukuze mkeo.
Nini?
Kumbe unampenda. Sasa mbona ulichepuka?
Ah, kuchepuka kawaida.
Sasa wao wote wewe si Saidi Ali, Muislamu. Funga ndoa ya Kiislamu.
Mama Zei atasema nimemdharau.
Wewe nani bwana umemdharau, umemdharau nani bwana wewe, wao wake wawili ndugu yangu.
Hapana bwana.
Sasa huyu mtoto ataenda kuteseka, mwanao atateseka, mambo gani? Tutaanza kuitwa baba mkubwa, mtoto yuko kijijini, mambo gani? Mimi kwanza sitohudumia mtu yuko kijijini eti baba mdogo sijui ni baba mkubwa, hakuna, siwezi.
Kwa hiyo tumalize utata.
Mtoto mkali huyo. Hongera.
Tumalize utata sasa. Unanishauri nini?
Oa.
Basi sitomuoa sasa hivi. Basi nikampangie chumba tu.
Yeah, nipe mkono hapo. Hapo sasa mimi nakuunga mkono.
Tupo Mbezi Beach. Naenda kumpangia chumba hata Mwenge kule.
Hata mwenge sio leo.
Mpaka Mama Zaidi anajua yuko Mwenge sio leo.
Lakini mtoto mkali.
Chuo,
Chuma.
Nilimwambia mke wangu mimi sitaki usigeli mbovu. Hata kama anajua kupika, unamwangalia mtu hivi unaona chakula ni kibovu, kumbe chakula ni kizuri ila usigeli kimeletwa kisu.
Mbaya.
Hata kama kipika chakula kibovu namshika mama, sio wewe kumbe.
Mbwa wewe. Sasa bwana sikia.
Ndio.
Zaa naye hata watoto watatu yule.
Nikimpangisha kwani kuna nini? Si ndio mke wa pili?
Mke wako mwenyewe ana sura mbaya.
Ndio. Oh, nimejuaje?
Ah, sio nimejuaje, sina mjua.
Ndio kabisa.